Mimi ningesema ukianza pale kuya mbuzi usianzie kuya nguruwe.
Yo, mabebi, mabebi wanachanganya, mabebi, mabebi wanachanganya vichwa vya wanaume, uneranije n'abavyeyi unyanga.
Mungu anaweza yote. Mungu ndio msingi wa maisha yetu, anaweza kutupatia safari, uzima, udashira kitu na
Genda uhaciye harangwa ivyiza, ndakubaze wowe nyishura.
Yes.
Nikaanza kupiga show, nikaenda Mwaro nikafanya show, nikaimba Mizee Viva na wakina Saradi Saradi kutoka Tanzania, Wajangu Jangu kutoka Uganda.
Nyaruka, nyaruka.
Sida yarateye, nimuze tuyirwanye, ni nka kurya mubona intambara abantu bakayirwanya, baraturiwe, baraturiwe, ibindi n'ibimuga.
Burundiani tega paradise. Tumikia hapa barabarani, mimi ni mtoto msingi wa maisha, nikitembea naumia, aliko Mungu akanitoa safari.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Mnashukuru Mungu kama.
Sana.
Yeye yale ni fikra yake na akili yake binafsi. Najua kuoa inafuatana kwanza na mtu mwenyewe, kufuatana na uwezo wako na nguvu zako. Kama huna nguvu unafikiria nini? Kama una uwezo unafikiria nini?
Hebana, inakuwaje? Nina imani kwamba mambo yako sawa pande hizi. Basi kwa majina naitwa Mr. T Tambwe, ni yule yule mtangazaji wako mahiri sana ndani ya mjengo wa Indundi TV kwenye kipindi chako cha Kitaa. Na siku ya leo mwanangu, nipige story, niliangukia mtaa wa Bwiza, nimekuja kuongea na wanangu hapa maskani nini, tuweze kupiga story mbili tatu. Yes, usikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV, panakuja alama kengele, bonyeza hapo. Hey bro, vipi? Inakuwaje? Salama?
Nakuona bro.
Ah, kadri nakufahamia wewe.
Kivipi tena?
Wewe si mwigizaji msanii mahiri sana nchini Burundi?
Si unajua tena mimi msanii lakini ndio hivyo tena.
Kabisa. Na hapa naona tupo maeneo ya Bwiza. Sijui vipi hapa ndo kota yako au vipi?
Asioko tangu labda useme tu kuna jamaa wangu ambao nilikwenda kutizama baada sana rudi home.
Aha.
Yeah, home naishi Jabe.
Vizuri, na unaweza ukaniruhusu kidogo tukapiga story mbili tatu kutokana na mtaa wetu huyu?
Bila shaka kwani kwema? Jisi.
Yes, kama kawaida. Hebu kwanza niambie, tumesikia habari kwamba hapa Bwiza ni sehemu moja ambapo kuna watu wachapakazi, kuna watu wachangamshi sana. Hivi ni kweli au ni story tu ambazo tunazisikia sikia?
Ya ni kweli Bwiza watu wanajituma kabisa kimaisha. Maana unajua maisha ya leo ni vita. Sasa kama ukiwa mdhaifu du
Inakuwa shida kabisa.
ni shida mzee. Hapo.
Na bana, tuambie kwanza siri kidogo, kama wewe ni mwigizaji wa filamu. Ni wanasema kwamba wasanii waigizaji wa filamu huwa ni watu ambao wanapenda kuishi sehemu za kujificha. Sasa wewe ni msanii wa filamu, unafanya filamu zako vizuri, lakini upo sehemu ambapo watu wanakuonaona vile, inakuwa ni fresh au bado ndo mambo hayajakaa sawa?
Ya kuna watu ambao wanashindwa kutofautisha maisha sanaa na maisha kawaida. Kuna muda ambao inahitajika mtu anaishi kisanaa na kuna muda ambao mtu anaishi kawaida kwa sababu ni mtu wa kawaida. Sio kusema kwamba unakuwa msanii manake ndio unakuwa special au mtu kama wengine. Yeah, lazima tuishi maisha kawaida sometimes. Yeah.
Na hapa Bwiza ni kitu gani, chakula gani ambacho wanakikubali sana kuliko vyakula vyote?
Du.
Ndio mzee, unajua
Wana mimi niseme.
niambie ni chakula gani ambacho wanakikubali sana kuliko chakula kingine?
Unajua kila nyumba ina chakula yake special ambayo inataka.
Yeah, lakini kuna kile ambacho watu huwa wanapenda sana kukitumia.
Kama vitoki.
Eh bana, bro, labda ungewaambia kwanza jina lako, unaitwa nani, na mambo mengine kaza ambao unaofanya nini kama kawaida.
Ya kwa jina la baba na mama naitwa Lucien Muguju na jina la kutafuta riski naitwa Jack Mesha. Ya kwa wale ambao wanifamie ndo jina zangu zile kabisa.
Basi tuibie siri kidogo, ni vipi ulikuja kujua kwamba wewe ni mwigizaji wa filamu na ukaanza kuperform kazi zako za filamu kama kawaida?
So labda niseme maisha ya mwanadamu yote kama gisi mara nyingi natoka nasemaga maisha ya mwanadamu yote ni sinema. Ya maana kila mwanadamu ni msanii. Lakini kuna kazi special ambayo mtu mwenyewe anaonaga hii kitu nakiweza. Kwa sababu sanaa sio tu sinema, sio movie, lakini sanaa ina vitu vingi sana. Ila watu wengi wanajitupa kwenye sanaa mbalimbali na kila mtu anafanya ile kitu ambacho anaona anaweza. Ya kama mimi niliona naweza sanaa filamu, ya ndio kitu ambacho mimi naweza.
Kabisa.
Ya.
Na bana, nikienda kwanza kwenye swali moja kwa sababu nimeshajua wewe ni mwigizaji wa filamu. Kuna msemo mmoja unasema kwamba unaweza ukavaa jezi lakini ukashindwa kucheza mchezo na ukashindwa kuuelewa. Hebu unaweza ukalifafanua hilo jambo?
Ya, ni kweli. Yaani labda niseme tu sisi sote ni wasanii, lakini kati yetu kuna wasindikizaji. Unaona hicho kitu?
Ina maana wale washindikizaji ndio wale ambao wanavaa jezi na wasichezi mchezo.
Ya, labda tuseme kwenye kundi la Barcelona kuna wachezaji wengi, lakini tunajua wale ambao wanaingia kila siku kwenye kiwanja. Tunajua Messi, Suarez, nini nini, lakini sio kusema kwamba ndio tu wachezaji wa Barcelona. Kuna wale ambao wanakaa sehemu tu. Yeah. Wana niseme sote ni wasanii, lakini kuna wale ambao walivamia hawajajijua.
Kwa hiyo kitu gani ambacho unawatoa kama shauri kwao?
Kitu ambacho mimi naweza sema wazidi kupambana tu na wazidi kujaribu sanaa mbalimbali ama mchezo mbalimbali ambao wataweza. Ile ambao watu wanaweza manake ndio yao. Wasibaji kuvaa jezi ambayo waeneo no.
Safi sana. Basi swali lingine la kizushi, kati ya nyama ya nguruwe na nyama ya mbuzi unapenda nyama ipi?
Du. Kwani chukia mbuzi?
Si ndio swali, kati ya nyama ya nguruwe na nyama ya mbuzi unapenda nyama ipi?
Labda mimi ningesema ukianza pale kuya mbuzi usianze kuya nguruwe.
Yaani wewe sio shabiki wa nyama nguruwe.
Mbuzi mzee. Yeah.
Na kwa nini nyama nguruwe wanapenda kuita benzi?
Labda niseme wewe ndo naita, lakini mimi
Ah no, mtaani kuna huku mtaani huku nasikia watu wanakuambia twende kula benzi, twende kula benzi. Sasa unajiuliza benzi ni nini? Sisi tunajua benzi ni gari. Kumbe benzi ndio nyama ya nguruwe. Hebu ni kwa nini mtaani wanapenda kuita hii nyama nguruwe naita kabenzi?
unajua ile tu ni msemo. Mimi sijawahi kusikia ile neno benzi benzi. Kwa mimi nasema niseme nini tena nikumbushe?
Benzi.
Ah, hapana, mimi kuna namna yangu binafsi kisi naitaga, nikumbushe bro.
Kuna nguruwe. Ndio mimi ninazojua, labda kuna zingine.
Ngulu.
Ngulu. Ina maana nguruwe ina majina mengi sana.
Ngulu fresh.
Twende tukule.
Ngulu.
Sasa hiyo ngulu ni lugha ya mtaani humu au vipi? Au ni ya kwako?
Wenda niulize ile benzi yako na jina ni nyinyi mtama.
Mimi sina watu hapa, nitauliza hapa kidogo kama nyama ya benzi huko kabisa wanaijua au vipi?
Unajua ngulu ni msemo ambao sisi wenyewe tulijitungia kwa sababu lugha inajikuza. Unaona lugha inajikuza. Yeah. Na sisi tulijitungia ngulu. Wana tunaweza kuwa hapa hivi na kuambia bro, tuende tukule ngulu. Kwa sababu watu wasijitoshe tunaenda kula nini?
Eh bana, kama ulivyosikia mtaani kuna mambo, kuna watu wanakuitia nyama nguruwe kabenzi, kuna wengine wanakuitia ngulu. Hapa Jackal Smash anakuambia yeye benzi hajui, anachokijua yeye ni ngulu. Basi bro, tunaendelea hapa. Juzi kati nimeamka mtaa wa Jabe. Niliweza kuzungumza na General B Dondo. General B Dondo aliniambia kwamba yeye yuko tayari kuoa wanawake 9 na wote akawapa milioni moja milioni moja kwa sababu ya kazi. Hebu tuambie, unaona unaweza kuoa wanawake wangapi?
Ah. Hakunaga couple ya watu watano, watatu, wa sita, lakini couple ni mbili.
Couple ni 2.
Yeah.
Kwa hiyo una uwezo wa kuoa wanawake wawili.
Hamna. Mimi moja, mke wangu wa pili ndio na tunajenga couple, lakini mimi mwenyewe sio sijenga couple.
Kwa hiyo Bidondo unamshauria nini?
Unajua Bidondo, acha kwa nikuibie kasiri bro. Unajua Bidondo?
Eh bana, tunataka tuibiwe siri ya General B Dondo.
Unajua Bidondo? Yule jamaa yule.
Atoa sauti, lazima watu wasikie. Eh bana, lazima watu wasikie.
Niseme yani kuna watu ambao wanakuwa wanakatwa kichwa, baada sasa wanakimbia mtaani eti tumepona tumepona, japo kwa kichwa haipo. Kwa hiyo unafikiria nini pale?
Yaani Bidondo kabisa kwenye kichwa, ana kichwa cha akili.
Sijasema, wewe ndio umesema, mimi sijasema.
Si ndio tunazungumza kwa sababu Bidondo alisema, Bidondo anakuambia yupo tayari kuoa wanawake 9.
Yapo. Yeye yale ni fikra yake na akili yake binafsi. Najua kuoa inafuatana kwanza na mtu mwenyewe, kufuatana na uwezo wako na nguvu zako. Kama huna nguvu unafikiria nini? Kama una uwezo unafikiria nini?
Safi sana bana, tuko na Jackal Smasher mtaa wa Bwiza, na hapa ninaona kwamba Bwiza kuna sehemu nzuri ambayo inapendwa na watu. Eh bana, unaweza kumshauri vipi mtu ambaye anayetoka pande zingine na kuja kuhamia Bwiza?
Ya, mimi naweza sema tu akaribie, lakini asiwe mdhaifu. Maana Bwiza ni chacun pour soi.
Shakibu, yani kila mtu anapambana na maisha yake.
Dieu pour tous. Kila mtu kivyake.
Yeah.
Unasinzia du, mkono ende kinywani. Kwa sababu wajikuta Bwiza ni watu ambao wanapenda kazi mbalimbali, wanapenda biashara, wanapenda vitu vya mikono nini.
Kabisa.
Lakini ukiangalia ingine mtaa Labda tuchukue mfano Buyenzi. Una Buyenzi hawezi kaa Buyenzi na hujasikia fujo ya chuma.
Ya nani wale wa garage yani.
Ya, kila mtu iko natafuta.
Biko busy na maisha yake.
Nenda Ruero utapata nini? Ruero tuna nini?
Yaani Bwiza ni mtaa mkali sana.
Mtaa wa kazi, sio mtaa wa kusubiria tu usiku uende wakabana. Hapana, wanafanya kazi kusudi mkono iende kinywani. Ya, ndio hivyo.
Yes bana, tunashukuru sana. Hapa tulikuwa pande za Bwiza, tuliweza kuongea na moja ya msanii mwigizaji wa filamu nchini Burundi, na ni mwigizaji ambaye anafanya vizuri sana. Huyu jamaa anafanya movie. Eh bana, niambie kwanza unazungumziaje habari za Ninde, zile Ninde za kina Sakubu?
Kuna jana na kuna leo. Kuna jana kuna leo. Huwa mimi nafikiria kipindi kile walifanya vizuri sana. Ya, kipindi kile walifanya vizuri na imani tena wakifanya kwa sasa watafanya tofauti na jinsi walivyofanya.
Lakini Sakubu ukimwangalia ni mtu ambaye anakubalika na mikataba mingi sana, na kazi zake tulianza kuziona bado tupo wadogo RTNB, tulimsikia, tulimuona Sakubu. Eh bana, sasa hapa Burundi kuna star wa filamu ambaye anamshinda Sakubu kwa kweli?
Wapo tu.
Kama nani anamshinda Sakubu na Munyari? Hebu niambie.
Wenda mimi niseme kwanza mimi mwenyewe kwanza kabla kutaja wengine, mimi mwenyewe kwa nawashinda.
Safi sana.
Na wengine nao wengi wanawashinda, lakini siwezi wapa brand, siwezi wataja hapa hivi. Wenda ukiwafikia watajisema.
Kweli kabisa.
Yeah.
Eh bana, Jack Smasher, mimi nashukuru sana bana kwa kunipa muda wa kuweza kuzungumza na wewe na kunipa nafasi tena ya kuweza kukutana na msanii mkubwa wa filamu kama wewe. Acha basi nisalimie wanangu wa kitaa hapa kidogo ili niweze kuondoka yani. Safi safi, ni aje bro?
Mambo vipi?
Salama, habari zako?
Mzuri.
Eh bana, wewe tuambie, wewe ni mkazi wa Bwiza. Hebu tuambie unafanya kazi gani Bwiza?
Mimi jina langu Shosho, ambao nikapita usanii zamani wakati wa memba.
Wakati wa memba. Hebu tupatie ngoma kidogo ambayo ulikuwa ukipiga kipindi hizo.
Yoyo, mabebi, mabebi wanachanganya, mabebi, mabebi wanachanganya vichwa vya wanaume, unteranije n'abavyeyi, unyanganisha n'abakunze, unteranya n'ababanyi, iyo baby waranteranije.
Yes. Eh bana, waambie tena jina lako, waambie jina lako tena.
Tauben Shosho, tia aha.
Tauben.
Nitwa Shosho mba mu Bwiza ku Gicenda, uhaciye harangwa ivyiza, ndakubaze wowe nyishura.
Yes. Huyu ni Shosho. Anakuambia jamaa zamani alikuwa anapiga mziki wakati wa memba. Kitu gani kilituma unaacha mziki?
Mama, zamani palikuwa hakuna maana haja, yaani unatoa franga lako, yaani nimeanzia mwenye My Bobo Record na DJ Nepi, nikaenda kwa Producer Kiliba 8, nikafanya miziki miwili mitatu, klipe mbili tatu, audio 7, sikuona mfaidiko.
Kabisa.
Napanda mikoani nikaanza kupiga show, nikaenda Mwaro nikafanya show, nikaimba Mizee Viva na wakina Saradi Saradi kutoka Tanzania, Wajangu Jangu kutoka Uganda, nikawa franga zangu zote zinaenda hivyo hivyo, lakini nikatoa ndani mwa faida mtoto Chris Brown. Hivyo nasoma somo la ina hapa Jaber.
Yaani ulipata mtoto Chris Brown?
Mwa hiyo show kupendewa tu.
Kabisa.
Mambo kaenda hivyo hivyo, ndio maana na hivyo sasa tupo tupo, au sio?
Ya, eh bana, huyo ni Shosho, akipata meneja anaweza akafanya vizuri na mziki wako kafika mbali. Basi nashukuru sana. Ni aje bro?
Yes man, my friend.
Salama.
Tunashukuru Mungu Baba.
Yaani unakubali sana mzee.
Yes man, my friend.
Yeah. Eh bana, na wewe zamani ulikuwa unafanya kazi gani?
Mie natumikia hapa barabarani.
Yeah.
Mimi ndi mtoto msingi wa maisha.
Yeah.
Nikitembea naumia, aliko Mungu akanitoa safari.
Yeah. Kabisa.
Mnashukuru Mungu.
Sasa.
Kama kawaida.
Eh bana, mimi naona yeah.
Najua babu, hapa duniani tunaishi vibaya, aliko Mungu anatupendeza sana.
Kabisa.
Hatuwezi kujisumbua. Mungu anaweza yote.
Kabisa.
Mungu ndio msingi wa maisha yetu, anaweza kutupatia safari, uzima, udashira, kitu na girife, mashara mashara.
Kabisa. Yeah. Eh bana, yo ni msanii gani ambaye unampenda wa muziki hapa Burundi?
Mimi naitwa Amir Po DJ Daddy, natoka Kayanza kule Kampala, msingi wa maisha. Minarapu, minasikiliza nyimbo msanii mwenye naye merefa kama kawaida, nasema original, anaitwa Baraka Fire.
Unasikiza nyimbo za nani? Ni msanii gani unampenda? Imba nyimbo yake moja tu, Black Fire.
Hiyo nyimbo yake ya Baraka Fire nasema Niambie ukweli maua, kama wanipenda wanizingua, sikusababisha nikuziua. Niambie kweli maua, uri mwiza uri gitangaza, urukundo rwawe rusa n'irirenga, ababaya bashaka kutwankanisha. Maua gacara, ndagukunda n'umutima wanje wose. Abisi baraduconganisha, ariko wewe turi kumwe, uranyongera imbaraga nkaronka ubushobozi.
Bana, tunashukuru sana bana.
My friend, hii dunia nikikwambia ukitazama sana unaumia, ariko ndo msingi wa maisha my friend.
Sawa sawa. Yeah.
Ishara mashara mashara
Kabisa bana, unamsikia anakuambia maisha ni msingi wa nini?
wa maisha my friend.
Bana tuna
Unaumia hapa duniani, tunakula kwa macho, tukakula kwa jisho. Wabaya ni wengi, watu sio wabaya, dunia wanaitwa ni mbaya, mugabo kitu na girife my friend.
Safi sana. Ndo. Kitu na grife, yes. Wewe anakuambia ni kitu na grife. Hapa tupo Bwiza mzee.
Kawaida man.
Bwiza maisha yako fresh sana.
My friend, kibarabara kitwa barabara nani?
Watu wanaishi maisha yao.
Barabara ya mateka inakuwa inaenda Arasante, bakatwara Umaro Jenga tukaishika.
Ya tisa. Bana, hapa tuko na mcheza mpira naye ni mtu mmoja anaishi Bwiza. Naye anaweza kuambia ni vipi Bwiza. Bwiza tunaona kuna talent nyingi sana, ni kwa nini?
Bwiza pako vizuri sana. Kwanza kwa jina naitwa ni Adinan. Niko mdogo wake ya msanii mkubwa hapa Burundi ambaye anajulikana kwa jina la VIP and John.
Ya, kama unamsikia ni mdogo wako msanii mkubwa nchini Burundi,
Jina yake VIP and John alibeba tunzo la msanii bora wa mwaka, ilikuwa ni 2015 2016 kama sikujidanganya. Kwa hivyo anatumikia katika studio ya Gare du Nord.
Huyu jamaa ananitukana
Jina yake VIP and Joy, sijui kama mnamjua, ambapo alitoka mbali sana.
Ya, namsikia.
Nikisema kama nyimbo ambayo alianzia eko, alianzia ku nyimbo ambayo inajulikana kama alimbia kama nyimbo ya Sida, wakati Sida ingali inakuya hapa Burundi,
kushota maji wewe.
Inakuja inavuma vuma sana.
inakuja Sida yarateye nimuze tuyirwanye, ni nka kurya mubona intambara abantu bakayirwanya, baraturiwe baraturiwe ibindi nibimuga yo yo yo.
Nyaruka, nyaruka. Burundi yani Tega paradise.
Yo ni msikia hapo ni kadogo ambao nili.
Yes, kama unamsikia bana. Bwiza kuna vipaji vikubwa. Bana tuambie tunakuona na mpira hapo, wewe ni mchezaji wa mpira?
Okay, mimi nichezaga mpira nipitia mu Remessager timu ya Kitega, nilicheza hapa Mtuje Denix Buyenzi. Kwa hivi sasa mimi ni mwalimu yani. Nafundisha kabumbu, nafundisha mpira, nafundisha entraînement wengine. Vile ambao nilifundishwa ndo nafundisha na mie vile.
Kabisa. Bana, kwa nini Bwiza kuna vipaji vikubwa sana?
Okay, nikiangalia Bwiza kabisa ni fasi kwenye pako sawa. Me gisi mwenzangu aliyosema ni fasi ambapo sio kuishi, unaishi kwa mikono yako yani.
Kweli kabisa.
Unaishi kimikono yako. Sio kama sasa vile mimi niko na kabumbu mikono saa hii asubuhi.
Uko na mkabumbu ya.
Wamoja ameamkia kazini na mimi naenda kazini yani.
Una kazini.
Umeshaona?
Ya kabisa.
Kama sio kaka kabumbu yangu hivi,
Hauwezi pata hela ya kula.
sina kula yani.
Asante sana mzee, mimi nashukuru sana kunipa muda.
Merci sana.
Bana, hapa ni maeneo ya Bwiza. Labda nishukuru sana watu wote ambao waliendelea kufuatilia interview yetu kwenye Indundi TV. Usikose kusubscribe kama kawaida, na hacha nikuage kama ninunua kamera pia nilikuwa na Mr. King Marcel. Asante sana.